Watazamaji wa KTV TZ Online, moja kati ya taarifa jioni ya leo, hali ya hewa mbaya iliyoambatana na mvua kubwa jioni ya leo Machi 15 imezua taharuki kwa abiria. Boti ambayo imetoka Dar es Salaam ambayo imeshindwa kutia nanga katika bandari ya Malindi na kulazimika kwenda kutia nanga katika eneo ambalo limejengwa kisasa la hoteli ya Verde huko Maruhubi. Hoteli hiyo yenye hadhi ya nyota 5 inamilikiwa na mfanyabiashara wa boti hizo Said Salim Bakhresa, kama unavyoshuhudia mandhari ya eneo hilo iliyo katika hoteli yake. Baadhi ya abiria ambao wamesafiri na boti hiyo wamezungumza na KTV TZ na kueleza walivyohamanika kutokana na mvua kubwa ilionyesha jioni ya leo mpaka usiku huu taarifa hii inapokufika.
Wakati tunaingia kwa sababu ya upepo mkubwa, tumepata mawimbi makubwa na tumeambiwa kwamba kuna vyombo vimekata ambapo tumeshindwa kwenda kufunga gati moja kwa moja.
Na hitilafu imeanza kutokea wapi?
Hitilafu imeanza kutokea pale tu tunapokaribia.
Tunapokaribia.
Nahodha boti hiyo Thomas Buhatwe amesema amelazimika kwenda kutia nanga katika eneo hilo baada ya kusubiri kwa saa moja kutia nanga katika bandari ya Malindi na kushindwa kutokana na sababu ambazo hazikuelezwa.
Dakika 20 kabla ya kufika hapa umekuja upepo mkali sana sana sana. Sasa tukafunga hata njia ya kwenda pale, ikawa haiwezekani kwenda kufunga pale. Na tumejaribu kusubiri kwa muda, kusubiri kwamba waweze kuviondoa vile vyombo ambavyo vimekwenda kuzuia pale, imeshindikana.
Hivi karibuni mtu mmoja alijirusha baharini kutoka katika boti ya Kilimanjaro 5, nahodha akiwa yeye, na boti moja ya Royal 2 ilikata nanga kutoka nangani na kugonga katika kingo ya bustani ya Forodhani. Ni taarifa kupitia KTV TZ Online. Ili uweze kupata taarifa zetu, tembelea kupitia Facebook kwa kuandika KTV TZ Online, Instagram KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.